Mtazamaji, asante kuendelea kutazama. Nina Mheshimiwa Daktari Wilberforce Ojiambo Oundo ambaye bila shaka ni mbunge wa eneo bunge la Funyula, japo muhula wake wa kwanza, watakuwa anaeleza experience yake kwa vipi muhula huu wake wa kwanza, na bila shaka pale ulipo una nafasi, iwapo unahisi kwamba labda ipo unatamani tuweze kuwa naye mwakilishi wa wadi, mbunge, gavana, seneta, mawaziri wa wizara mbalimbali katika serikali zetu za magatuzi kutoka eneo lako, bila shaka hilo ni jambo ambalo lina uwezekana. Mtazamaji, tuzungumzie baadaye I'll talk about wasomi katika eneo hili. I remember niliona list fulani ikitembea mtandaoni kuhusiana na list ya wasomi kutoka Funyula, maprofesa na madokta. We'll talk briefly about that, lakini tuzungumzie sasa, wewe ndio huyu umechaguliwa kuwa mbunge miaka hii mitatu minne, ndio hii umehudumu ukiwa mbunge katika eneo bunge hili lako la Funyula. First, what will you say is or was the biggest challenge ambayo uliiona kwa wakazi wanaoishi Funyula wakati ulikuwa na chaguliwa kuwa mbunge? Which is this big challenge ambayo unaweza ukasema kwamba ukichaguliwa mbunge, maybe that should be, I'm not sure if it was, but it should be the first thing you intended to handle.
Mimi nimezaliwa, I have grown up in this community. Naelewa matatizo na shida za hizi community. They are part and parcel yangu. Kwa hivyo kwangu nilijiangalia mwenyewe nikaona yale matatizo nimekuwa nao when I was growing up, nilipokuwa nakuwa hapa eneo letu, nikaona wenzangu ambao tunatembea nao, hata tumetoka hapa tumeenda Nairobi. Kunalo maneno tofauti tofauti ambayo tulitarajia, ambayo ilitufanya tutengeneze manifesto yetu. Sisi tulikuwa na agenda ya nne, agenda nne, four agendas. Namba moja ilikuwa education for all. Vile pia umesema tutazungumzia baadaye. Hapa Samia, probably our greatest cash crop ni elimu, education. Jambo la pili ilikuwa transparent and accountable management of resources, uwazi wa utendakazi. Jambo la tatu ilikuwa economic empowerment plus all the enablers. Jambo la nne la muhimu sana ilikuwa unity of the people of Samia. Nataka kuanza na jambo la mwisho. Kwa miaka mingi sana kulikuwepo na mgawanyiko kati ya Samia pande huu na Samia pande hii. Kulikuwepo na hii dhana that hiye miaka 24 mzee Moody Awori, former vice president, alipendelea sehemu fulani kwa upande wa maendeleo, upande wa kusaidia watu kufanya shughuli tofauti tofauti. Pia kukawa na dhana baada ya miaka hii miaka 10 ambao Mheshimiwa Dr. Paul Otuoma alikuwa mbunge, ati kulikuwa na mapendeleo ya pande fulani.
Hizo dhana zina ukweli kabla uendelee?
Hazina ukweli wote, kwa sababu wakati huu wakijumulisha the poverty index ya Samia, ni umaskini umekithiri kila pahali ya Samia. Kwa hivyo ndio maana jambo letu la kwanza likuwa lazima tutoe huo tofauti. Tuambie Wasamia sisi ni kitu kimoja, kikuwepo chochote ambacho tunafanya lazima kifikie kila pahali. Na hiyo jambo la nne has been our driving force, has been our driver kwa chochote ambacho tumefanya kufikia kwa wakati huu. Nimetaka kusema hiyo ndio sasa nikuingize vile tumefanya kazi zetu kwa hizi miaka 4 tumekuja hapa. Tulipoingia kwa ofisi, jambo la kwanza ambalo niliona, ambalo mara ya kwanza nilipoanza nilikuwa sworn in, nimeanza kukaa na watu, nikasema hii lazima nimalize, ni mambo ya cartels, mambo ya brokers. Hii miaka yote mbunge alikuwa surrounded na watu fulani na fulani. Siku za mzee Moody Awori alikuwa na watu fulani. Siku za mzee za Mheshimiwa Paul Otuoma alikuwa na watu fulani. Sasa hao watu walikuwa wanafunika mbunge asifikie watu Asiongee na watu, asionane na watu. Wao ndio walikuwa wanafanya final decision ya kugawana rasilimali, maendeleo na vitu kama hizo. Mimi nilisema nitadeal, tutafikia kila mtu ambaye ni mkazi wa Samia kwa njia ya uwazi na njia isipokuwa na mapendeleo yoyote. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo lilifanyika, fallout na few guys walikuwa wamejifikiria wao ndio wataendelea kufanya vitu fulani fulani. Jambo la pili, kusingiana na hiyo mambo ya contracts na kufanya kazi katika eneo la Funyula na Busia kwa ujumla ilikuwa imekuwa captured na cartels. Sisi tukasema hapa Funyula tuta break hizo cartels, we are not going to allow cartels. Kweli ilileta changamoto sana. Karibu miaka 2 tulipokuwa tumeshakuwa bunge, hatukutengeneza barabara FunyulaConstituency. 2019 yote hakuna barabara hata moja ilitengenezwa, kwa sababu cartels walikuwa wameingia kazi na gawanya na kera Busia, hakuna chochote ambacho mnajua hapa. Tukaanza kazi ya kuvunja cartels. Hizi cartels zilikuwa zimelazimisha bei ya kufanya mradi kawaida tu, kujenga classroom walikuwa wamefanya, imeanza kufanyiwa kwa 1.2 million. Sisi vile niko na uzoefu wa hiyo mambo ya built environment, nifanye hiyo kazi, nifanye mambo ya economics, nikapiga hesabu zangu, nikajua naweza fanya hii classroom na 850, kwa sababu Mheshimiwa Bunyasi, Mheshimiwa Danga walikuwa wanafanya hizo classroom na 750. Nikasema nitatoa 1.2 nirudishe 850. Hiyo ikaleta shida. Nikasimama kidete, nikasema tumefanya consultation, hiyo lazima ibaki hiyo bei ili tupate nafasi ya kufanya vitu mingi zaidi. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo nilifanya is to change the way we do our things. We were in a most transparent and accountable manner. Chochote ambacho kinafanyika, we can account for every single cent. Hiyo ndio ilikuwa the first thing tulifanya. Ilileta changamoto 2018, 2019, lakini na furaha kufika wakati huu. Kwanza mwaka jana ikianza kuanza, watu sasa wameanza kuelewa the way ya kufanya vitu zetu. Na nakumbuka nilikuwa na grandmother, mama eternal grandmother. Alikuwa ananiambia, alikuwa anapigia story, akasema kila mzungu ana kengele yake. Hata alipokuwa anafanya kazi Maji Mazuri huko 1950s, alikuwa anafanyia wazungu. Kila mzungu alikuwa na kengele yake, ilikuwa analia tofauti ya kuita wafanyakazi wake. Nikasema mimi pia I will pioneer my own different style of doing things. Kwa wakati huo tukaendelea, na wakati huu naweza sema kila mtu sasa ameshaanza kuelewa. Tukafaa tukasema, kwa mfano tukitaka kufanya project yote lazima kuwe na public participation. Wananchi wajitokezee hadharani waseme hapa kwetu tunataka classroom, hapa kwetu tunataka sanitary facilities, hapa kwetu tunataka stima, hapa kwetu tunataka hii. Na huanga naambia watu wangu, chochote ambacho hakijasemwa katika public participation sitakifanya mpaka the next round of public participation unless iwe emergency. Sasa ndio maana naambia watu haina haja ukuje hapa kwangu. Kuja hapa kwangu uniulize mambo personal issues. Una matanga, uko na magonjwa, unataka tusaidiane kimawazo kufanya vitu tofauti tofauti, lakini usije hapa kwangu kuuliza project. Project wanga zinauliza public participation, zinaenda kwa ofisi. Jambo lingine ambalo sasa kwa sababu ya the common that overriding model tukaingiza kwa vitu viwili ambazo tumefanya. Kitu ya kwanza ni basari. Hiyo ndio kitu ya kwanza tulisema lazima tuhakikishe kuwa basari imefikia mwananchi, imefikia kila mtoto wa Samia pahali alipo.
Wacha nikupeleke katika siasa kidogo. How was it in the past? Bursary.
Will you say it was equitably distributed? Will you say it was fairly distributed in the past? Without kutaja ni mbunge yupi, lakini will you say in the past hali ilikuwaje?
Siwezi taja mtu yeyote.
Is it an area you really wanted to rectify things ama just to improve on how things were being done?
No, we had to rectify. We had to do a 100 a 90 degrees turn completely. Ukweli usemwe. Hata tukikaa na mzee Moody Awori alijua watu wake walifanya makosa. Haya, tukaa na Mheshimiwa Dr. Paul Otuoma anakubali watu ambao walikuwa wamemzingira kwa sababu especially kwa mambo ya basari walifanya makosa. Makosa hayo si kitu ya kuficha, kila mtu anajua Samia si fitina kwa mtu yote, si kusema nini mambo ingine, ni ukweli wa mambo. Hata ukitembea hapa Samia kuuliza tu compare vile basari ilikuwa inafanywa hiyo miaka ingine na vile vitu zinafanywa saa hizi, watakwambia kumekuwa na tofauti kubwa tena kubwa kubwa zaidi.
Kwa kulinganisha unafanyaje wewe? Kwa kulinganisha na hali ilivyokuwa?
Jambo la kwanza, it's an open forms zinatolewa, tunazipeleka kwa vijiji, kwa kila shule, kwa kila pahali. Kila mtoto ana apply, unaweka documents ambao unafaa uweke. Kitu ya kwanza tunatengeneza long list. Kila mtoto yote ambaye ameapply, jina lake lazima liende kwa list, tuweke kwa notice board. Notice board. Uangalie, unakuambia hapa this document is missing, this document is missing, ama huyu ni double entry, huyu ni double entry. Wacha nipatie mfano. Watu hawakuwa wameamini mtu anaweza pata basari. So mara ya kwanza ungepata baba amechukua bursary form, mama amechukua bursary form, shangazi amechukua bursary form, mjomba amechukua bursary form, village elder amechukua bursary form ya mtoto mmoja. Sasa akiwa mtoto anaitwa Violet Ajiambo, Ajiambo Oundo ama kitu kama hiyo, anabadilisha tu majina, the ordering of the names, ili wanabahatisha, kwa sababu alikuwa ameamini hapa basari huwezi pata mpaka ujue mtu. Watu wengi wangekuja hapa, mheshimiwa amekuja kuchukua bursary form, mheshimiwa enda unitetee anipatie basari. Tangu hiyo siku nafukuza watu hapa, hatupeani basari. Mimi sitetei mtu yote kupata basari. Ukitaka basari, ukishaweka hivyo, wale watu ambao tunafanya vetting tunaelekea hivyo, alafu tunatengeneza the final list. Tukitengeneza final list, tunasema mtoto fulani jina lake ni hili, baba yake ni fulani, anatoka kijiji fulani, na pesa amepewa ndio hii. Na hiyo pesa kama tumesema ni 34 million ya basari, tunagawana in an open manner, sibakishi yoyote hata nduruu kwa bank, hapana. Tunapiga hesabu yote, kila mtu anaona hapa amepata basari. Kwa wakati huu kila mwaka tunapeana karibu 7,000 students wanapata basari.
Kuna malalamishi ambayo nimeyapokea wakati nazungumza na wabunge mbalimbali kwamba baadhi ya fedha hizi za basari zinakuwa tu ni kitone katika ziwa. Kwa bahati nzuri ziwa liko karibu na nyinyi hapo, kwa hiyo mnaelewa.
Yeah.
Inakuwa ni kitone fulani tu katika ziwa, mwisho wa siku inakuwa kwamba hazimsaidii yule mtoto husika, na ndio maana katika baadhi ya maeneo bunge nimeona kuna mfumo mpya ambao unakumbatiwa. Basari inafanywa kama scholarship, kwamba watoto fulani watanufaika kwa muda fulani miaka hiyo minne yote, kwamba ukishaingia katika kidato cha kwanza ushafuzu, utalipiwa mpaka wakati utamaliza form 4 and then you graduate and then another team is actually taken in. I don't know how you take that kuliko hali hii, kwa sababu unajua nyinyi ni wanasiasa wengi wenu mnasema mfumo ule utawa limit in terms of reachability because you want uguseguse kila mtu ili ikifika wakati wa uchaguzi wote wanasema hata mimi nilipewa basari. Labda zungumzia swala hilo na jinsi unavyofanya ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku you're not giving a student 3000 shillings na anahitaji let's say 50,000 shillings, which at the end of the day maybe it's not making as much sense as such.
Hey, tulipokuwa tunatembea na tukiendelea kutembea hapa Samia, kuna two statements Wasamia wametuambia na sisi wanga tunasikiza. Kuna two things watu wa FunyulaConstituency walituambia that hata ingawa ni kidogo, afadhali kila mtu apate. Kikiwa ni kidogo chochote kile, niongezee hapa, mimi mwenyewe nitaongezea pale.
That's the first thing. Kwa hivyo that's the starting point. Secondly, Wasamia pia wametuambia kunao watoto werevu, bright, wanatoka katika maboma ambazo hawajiwezi completely. Unapata mtoto amepata 380 marks and above ama 370, ameitwa national school ama extra county school, hata shule tu za hapa karibu. Na mtoto hana chochote, hana mzazi, hata kama mzazi yuko hajiwezi kabisa kabisa. Sasa kwa hivyo hapa Samia tuna three categories ya wale watu vile tuna deal nao mambo ya bursary. Kuna wale tunasema bright and needy, wao tunapea 100%, wanaenda from form 1 to form 4 bila mzazi wao kulipa chochote. Kwa wakati huu nafikiria tuliko na watoto karibu tunaelekea 1,000 ambao wako kwa fully sponsorship. Kuna wale ambao wako partial sponsorship. Kwa mfano, mtoto ni mtoto wa mwalimu, mwalimu hana mshahara kutosha, ameitwa Alliance High School, alipita kweli, ameitwa Alliance High School. Mzazi anakuja na kuambia sina uwezo wa kupeleka mtoto wa Alliance High School kwa sababu sitaweza kulipa hiyo karo ya shilingi 53,000. Tunakaa na wazazi tunasema unaweza pesa ngapi? Sasa CDF inachukua hapo. Kunao wale watoto huanga tunasema Operation Rudi Shule, kwa sababu hapa tumesema lazima tuwe na 100% transition from primary to secondary. Kwa hivyo tukifanya hivyo, wao pia huwa tunawachukua tunapeleka day school, tunawalipia 100%. Sasa ile ambayo inabaki ndio ile Wasamia huanga anasema sisi tugawane ile ambayo inatoshana kwa kila mtoto.
Tuzungumzie infrastructure shuleni kabla tuelekee mapumzikoni, kisha tutarejea kwa dakika labda 10 15 za mwisho. Swala la miundo msingi, miundombinu shuleni, will you say you've done much? Labda zungumzia hilo pia.
Kweli tulipokuja kwa uongozi tulijipata shule zetu zilijengwa kitambo. Kuna zingine mpya zilijengwa, lakini tulipata conditions in very bad condition. Worn out classrooms, dilapidated classrooms, inadequate classrooms, schools ziko mbali zaidi. Sasa tukaanza mkakati ya kufikia kila shule. Kwa wakati huu tumejenga karibu I think about 179 classrooms. Tumefanya renovations about 80 classrooms. Tumeanzisha shule mpya tatu. Tumeanza Father Martin Reich, ni shule mpya tulianzisha. Tumeanzisha na Muduru Girls, shule mpya tumeanzisha. Tumeanzisha Joa Secondary School, shule mpya tumeanzisha. Tumeanzisha Sirekeresi Primary School, shule mpya tumeanzisha. Na kwa wakati wiki ijayo tunaanzisha shule inaitwa Milimani Primary School pale Mundaya. Shule ingine pia tumeanzisha ni Muramba St Kizito Muramba Secondary School. Haja yetu ni kuachieve two things. Watoto wasio wakitembea muda mrefu kwenda shule. Vile unajua ni government policy kuinvest heavily in day schools, schools ziko karibu na watoto to reduce the cost of education. Ndio maana tunaona tunafanya shughuli nyingi sana katika hizo. Jambo la pili ni pia kureduce congestion na distance. Ndio maana tunajenga hizo primary school to relieve some of the primary schools ambazo zilikuwa overcrowded na zilikuwa na watoto wengi. Jambo lingine pia tumefanya la muhimu, girls are vulnerable. Ndio maana tumeweka pesa katika dormitories katika shule za wasichana kwa wakati huu, both wasichana na wavulana, kwa sababu tunajua watoto wakiwa boarding matokeo ya huanga mema kushinda wale wakuo waliko day school. Ndio maana labda tukielekea mbele tuhakikisha kuwa labda mtoto akifika form 3 wakielekea mbele lazima waende boarding, tuanze kuimprove results. Tumejenga boarding facilities, dorms karibu kwa shule zote. Kwa wakati huu tumeshamaliza ya St Aquinas na Ndrema iko tayari, karibu tunamaliza na Mbovoto Boys, tunamaliza Nyakwaka Girls, Pia St. Peter's Busibi karibu inamalizika, na pia St. Crispin Samia Girls hiyo pia tutaanza wiki ambayo ijayo, ili tuhakikishe kuwa tumemaliza hizo zote.
Ninaye Mheshimiwa Dr. Wilberforce Ojiambo Oundo Mudenyo ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Funyula katika kaunti ya Busia. Tunazungumzia masuala mbalimbali. Alikuwa anazungumzia masuala ya elimu. Labda sijui kama kuna lolote la ziada pale katika elimu. Any other thing you've done before we move to economic empowerment?
Hey, pia we have done a lot in terms of infrastructure, vile nimesema, in terms of improving education standards. Kwa mfano, for a few years education standards zetu measured na mean score ilikuwa ikienda chini, but kuanzia mwaka jana tukaanza mazungumzo na stakeholders, tukajiuliza shida iko wapi, tukaanza kutatua shida hizo moja baada ya moja. Nataka kusema exams ambazo zilitolewa hii mwaka tumeanza kuangalia juu juu juu, matokeo yameanza kuwa mema. Ndio maana nataka kuomba walimu na wazazi, haswa wazazi wa Samia, naomba tuchukue majukumu yetu kama wazazi, tuhakikishe kuwa watoto wetu wamewajibika katika masomo yao. Ile shida ambayo tuko nayo kubwa ni shida ya wazazi hawajachukua jukumu lao kama wazazi, lakini na imani tukiendelea kuongea na wao, tukiendelea kufanya vitu tofauti tofauti, tutahakikisha kuwa tumetengeneza mambo yetu iko shwari.
Tuzungumzia economic empowerment na labda wakati unazungumzia hilo hilo, of course I know you're doing all that to empower your people economically to handle or tackle poverty. Labda zungumzia swala hilo kwa ufupi.
Vile nimekuambia, one of our agenda ilikuwa mambo ya economic empowerment na enablers ambazo zinahakikisha tufanye mambo ya economic empowerment. Kwa kusema kweli, sisi ni watu ambao the poverty level iko juu, na iko juu kwa sababu ya historical issues, miaka mingi ya neglect, iko juu kwa sababu ya attitude. Jambo kubwa sana ni mambo ya attitude. Nilipoingia uongozini, kweli tulijiuliza tutafanya nini? Jambo la kwanza tulijua hapa Samia kwa miaka mingi hatujakuwa na cash crop, hatujakuwa na chochote ambacho kinaweza kutupatia pesa. Kama watu wanapata pesa kwa miwa, wanapata pesa kwa chai, wanapata pesa kwa kahawa, vitu kama hizo. Tukajiuliza nini ambacho kinakuwa hapa kinaweza kuwa kama cash crop yetu. Tukakumbuka kuwa kwa miaka hapo zamani BusiaCounty kwa ujumla ilikuwa imejulikana kwa upanzi wa pamba, na tulikuwa na jina hapa ilikuwa inaitwa Luanda Ginnery, ilikufa 1996. Actually mara ya mwisho ilifanya kazi vizuri ilikuwa 1986. Kila pahali tulipokuwa tunatembea tukiuliza watu wakasema sisi hatuwezi panda pamba kama ginnery haifanyi, hatuwezi panda pamba kama hatuna hakikisho kuwa pamba zetu zitanunuliwa. Sasa ndio jambo la kwanza nikasema lazima tuamushe hiyo ginnery. Nikabahatika katika bunge nakaa kamati ya Industry, Trade and Cooperatives. Na sasa Luanda Ginnery, na nilipoona riwaya ama policy ya Big Four agenda, kulikuwepo na component ya revival of ginneries. Mimi kama mbunge ambapo kulikuwa na ginnery one of the biggest, nikasema hii ni nafasi yetu mzuri, tutachukua hii. Nikisema wakati huu ginnery karibu iko tayari. Serikali imeweka karibu shilingi 100,000. Ginnery ikifika mwezi ujao itakuwa tayari ya kuanza kutengeneza pamba. Mwaka jana karibu wakulima 1,500 walipanda pamba na tulivuna zaidi ya tani 10 za pamba, ambapo tuliuza kila pahali, wananchi wakapata pesa, wengi walilipia watoto wao school fees. Ndio maana mimi sina pressure, sina stress kila pahali. Jambo la pili ambalo pia tumewekea mkazo, serikali kuu inazo pesa tofauti tofauti za kusaidia vikundi tofauti tofauti za kufanya biashara tofauti tofauti.
Kunao Women Enterprise Fund, kunao Youth Enterprise Fund, lakini hapa Funyula kile kitu ambacho tumeweka mkazo sana ni Women Enterprise, I mean Uwezo Fund. Kwa wakati huu tangu tulipokuja tumedisperse zaidi ya cheki milioni 20 kwa vikundi zaidi ya 50 kwa sababu ya kufanya maendeleo tofauti tofauti. Naweza kuambia nilipoingia repayment rate ilikuwa 2%. Kwa wakati huu tuko 78% wanachukua, wanalipa, wanachukua, wanalipa. Unaona sasa tumeanza kubadilisha. Jambo lingine ambalo tumeanza kuongea nalo la muhimu sana ni mambo ya kupatia vijana wetu skills, kwa sababu lazima tuangalie vile watajiweza. Tuna Bumbe Technical Training Institute, Bumbe TTI, ilifunguliwa 1978 na Mzee Moi alipokuwa vice president. Alipotoka hapa kirudi Nairobi, Jomo Kenyatta akakufa, akakuwa president. Kwa sababu sasa hiyo ni Bumbe TTI ni kitu ambao ni institution imekuwepo for many years, haikuwa na wanafunzi. Tukaingia nao partnership na wao, tukasema wanafunzi wote ambao wanataka kuingia Bumbe TTI tutalipia 100% bursary. Kwa hivyo kwa wakati huu tumesukuma zaidi wanafunzi 200 wako, in fact 300 wako Bumbe TTI on full sponsorship. Kwa Bumbe TTI kwenyewe main campus, na campus ingine iko pahali tunaitwa Sister Mariana Complex, ile ilikuwa inaitwa Nangosia Polytechnic hapo kitambo.